Lakini mjadala mkubwa umekuwa ni kwamba watu wengi katika elimu yao ya msingi wamefundishwa kwamba rangi hii ni ya njano na si rangi ya dhahabu, na wengine hata sasa hivi wanaendelea kufundishwa hivyo.
Naomba, unajua ni kitu hivi, zile rangi zina stand for what? Nyeusi ni sisi wenyewe, kijani mazao yetu, umenielewa eh?
Ndiyo.
Bluu ni muungano, njano madini yetu.
Mhm.
Ehe, kwa hiyo ni standing for what? Lakini naomba bendera, wewe si umeenda mpaka Ikulu kakangu, kwa hiyo unayoiona bendera ina tatizo lolote lile?
Ndiyo. Haina tatizo.
Haya basi, naomba ndio hicho hicho. Sasa huyo aliyesema ametoa ufafanuzi, unamfata yeye, umuulize, umshikie bendera ya taifa, alafu umpe, alafu majibu atakayokupa hayo ndio utaongea. Ukiniuliza mimi ambaye sijaongea na wala sijamsikia huyo Wizara ya Mambo ya Ndani, inakuwa ngumu. Lakini mimi ninachokueleza, tumekaa watoto wetu wanaimba bendera na ndio somo letu la uraia, na kile ndio ukweli. Hata ukienda Ikulu pale, wewe unaona gold pale, unaona yellow.
Yellow.
Basi mchezo unakwisha. Sasa huyo aliyekwambia gold akupe bendera ambayo ina gold.
Samahani, Dr. Semakafu, tabu inakuja hivi, wanasema kwamba ile rangi iliwekwa ilifaa iwe dhahabu, lakini sisi tunakumbuka.
Huyo anayesema ilifaa, bahati mbaya haikufaa wakati huo, iliwekwa manjano. Kwa hiyo tuwe na amani jamani. Sasa kama mna swali, mnaona mtu alikuja akafanya alichosema vizuri, mnamfuata yeye ndio akatoe ufafanuzi.
Sasa wasiwasi wa watu,
Mimi unasema ilifaa, yeye ndio anaona ilifaa, but what is there?
yes, it's yellow, it's yellow.
Chopo.
Sasa watu wanauliza sasa kama itakuwa dhahabu, tuwarudishe watoto wetu wakasome tena?
Bwana, naomba nikueleze huyo aliyesema, kwani amesema waziri wa elimu, sayansi na teknolojia Profesa Joyce Ndalichako.
Hapana, Wizara ya Mambo ya Ndani.
Basi naomba alichosema, kama amesema ni wa mambo ya ndani, mfateni wa mambo ya ndani akaeleze. Sisi tutaendelea kama kawaida, huo ndio msimamo, na macho yetu yanaona kilichopo, bendera yetu wote tunaiona. Huyo anayesema kilichofaa aende kwanza kilichofaa, alafu tutaona tunakwenda vipi
Ni kweli.
Mhm.
Aha, tunashukuru sana kwa sababu wasiwasi ulikuwa ndio huo kwamba tutarudi tena shule, tutabadilisha mitaala ama nini ama itabaki hiyo hiyo njano.
shuleni. Muwe mnamsikiliza waziri mwenye dhamana ya sera, viwango na ubora wa elimu. Yeye akitamka neno, mkiwa na swali naomba mniulize, lakini likiwa limesikika huko kwenye mitandao kutoka kwenye source nyingine, nilikuwa ninaomba muifate hiyo source ikatoe explanation.